Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija. Tunaingia mada ya 18, arkanu alhajj. Ni mwendelezo bado wa nguzo za hija na ni sehemu ya tano na ya mwisho insha Allah. Na leo insha Allah tutazungumza kuhusu nguzo hiyo hiyo, lakini yanokatazwa katika ihram. Naam, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo sheria ya Kiislamu imeweka na kuyakataza kwa yule ambaye ameshaingia katika ibada ya ihram, nayo wanaita mahdhurati al-ihram, yaliyokatazwa na kutahadharishwa katika ihram. Jambo la kwanza kabisa ni lubsu almuhit min athiyab, ni kuvaa kinachozunguka au kilichoshonwa katika nguo, kwa maana kwamba mafusila ala qadri al-udhu, kilichoshonwa na kupimwa kwa mujibu ile kiungo chako, ikiwa ni mkono, kutokezea mkono, ikatokezea mguu, ikatokezea shingo, kichwa na mengineyo. Na hii kwa mujibu wa binisbati lirijal, kwa upande wa wanaume taban. Ama upande wa mwanamke, fa ihramuha, kama tulivyosema, ihramuha fi thiyabiha almu'tada, ihramu yake ni katika nguo yake ile ile ya kawaida. Naam. Jambo la pili, taqtiyatu ar-ra's, kufunika kichwa. Na hii kwa upande wa wanaume vile vile, kwa sababu ihram ya mwanamme fi ra'sihi ipo kichwani mwake. Kwa hivyo atakapofunika kichwa, basi hapo ameshafanya kosa la kupinga taratibu na sheria za ihram. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu ni lubsu an-niqab, kuvaa niqab. Na hii kwa upande wa wanawake, kwa sababu ihramu ya mwanamke ipo katika uso wake, yani kuonyesha uso wake. Fala tughatihi, asifunike uso, illa mujarrad as-sadli inda mururi rijal, isipokuwa ni kiwango kama cha kuteremsha tu pindi watakapopita wanaume, khashyata alfitna, kwa kuogopa fitna. Kwa hivyo anaipandisha mara moja, kwa maana kwamba anajifunika kidogo, halafu anafungua. Naam. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, atatayub wa ta'attur hala ihram, ni kujitia manukato na ukajitia mafuta mazuri katika hali ya ihram. Na hii kwa makubaliano ya maulama, haifai kabisa kwa yule ambaye atakayetia mafuta mazuri au perfume. Na vile vile ajitenge na kujiepusha na kile ambacho chenye harufu nzuri, ikiwa ni sabuni, ikiwa shampoo na mengineyo. Naam. Ndugu zangu Waislamu, vile vile ilqa'u at-tafath, kwa maana kwamba kukata au kunyoa nywele ikiwa sehemu yote katika mwili wake, hata ikawa ni nywele mmoja, kafanya makusudi, kafanya hivyo, haifai. Na vile vile qasu al-adhafir, kukata kucha haifai. Na hii imekatazwa katika sheria ya Kiislamu. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu yaliyokatazwa katika ihram, aljima'u wa muqaddimatuhu, ni tendo la ndoa na vile vitangulizi vyake na vishawishi vyake Kullu ma yad'u ilayhi min qawli alghazl wa ghamzi alain, kila ambacho kitakachopelekea katika kauli ya kutamani au kauli ya kumtaka au kumtongoza au hata kumremea jicho la mapenzi, walamsul yadi, au kumkamata kamata mkono, wa nadhara shahwa, au hata kumwangalia kwa matamanio, hii haifai kabisa. Naam, ndugu zangu Waislamu, vile vile katika ibada hija, alfusuqu waljidal, kufanya maasi ikiwa ni madogo na mengineyo, au kufanya mujadala, majadiliano ambayo si mazuri, basi haifai ikiwa katika kipindi cha hija. Na jambo jingine vile vile, ndugu zangu Waislamu, saidu albarri, kuwinda nchi kavu, ni kuwinda mnyama wa nchi kavu. Hii haifai ikiwa ni unawinda paa au mbwa mwitu au ndege au yote ile. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, enyi mliamini msiue msiwinde na hali ya kuwa nyinyi muko katika ihram. Kwa hivyo hiyo imekatazwa kabisa kwa kila Muislamu ambaye yupo katika ihram. Na jambo jingine ndugu zangu Waislamu, aziwaj wal khitba, kuoa au kuposa haitaki kwa yule ambaye kahirimia kuoa au kuposa, na hii imethibiti katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yankihu almuhrim, asije akaoa almuhrim, wala yunkahu, wala hata kuozeshwa, wala yakhtub, wa hata kuposa. Yote kabisa amekatazwa ambaye yupo katika ihram. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na hapa insha Allah. Kwa hivyo swala la ihram yote tumemaliza insha Allah. Tutaingia na nguzo ya pili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu sallam Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.